Mkurugenzi mamlaka yake ya uteuzi ni waziri wa TAMISEMI, anayeshughulikia na masuala ya TAMISEMI, ndio mamlaka yake ya uteuzi. Mamlaka yake ya nidhamu ni katibu mkuu wa TAMISEMI. Kwa hiyo huyu bwana sisi tunamkabidhi TAKUKURU. TAKUKURU mkoa yuko wapi? Daniel, mtu wenu. Tuhuma zote hizi tumeshakupeni na taarifa mnayo. Nendeni mkamfuatilie anavyohusika, mtatoa mapendekezo kwenye mamlaka zake za uteuzi na mamlaka yake ya nidhamu. Mweka hazina Dr. Nyanja. Kuna bwana mmoja anaitwa Samuel Magige yuko wapi? Kata na nini na nini na idara yako. Wewe si ndio afisa mipango? Ehe. Kwa hiyo Magige, Dr. Nyanja yuko wapi? Naomba usimame mzee, samahani sana. Naomba mhasibu mkuu asimame. Sasa mamlaka yao hawa ni halmashauri yenyewe ingekaa tukawaomba nyinyi madiwani mwachukulie hatua, lakini nyinyi madiwani wenyewe mko kwenye uchunguzi. Kwa hiyo nimemwomba rasi awasimamishe kazi hawa afu awapeleke TAKUKURU wote watatu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa ya mapato na matumizi ya fedha za ushuru wa huduma zilizopokelewa na halmashauri kutoka mgodi wa Acacia iliyowasilishwa kwenye kamati sio sahihi. Katika kupitia taarifa za mapato na matumizi ya fedha za huduma zilizopokelewa na halmashauri kutoka mgodi wa Acacia kwa kipindi cha Julai hadi Desemba 2015, kamati ilibaini kuwa management ya halmashauri ilitaka kuiaminisha kamati, uongozi wa halmashauri na umma kwa ujumla kuwa fedha zilizopokelewa kwenye miradi ya maendeleo zilitokana na fedha zilizopokelewa kutoka mgodi wa Acacia peke yake.
Hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya watumishi wote waliochukua masurufu na kushindwa kuyarejesha na wale walioshindwa kuyarejesha kwa wakati, wakati kutoka katika mishahara yao pamoja na tozo kwa kuchelewa kurejesha. Ushahidi wa hatua zilizochukuliwa dhidi ya watumishi hao uwasilishwe kwa ajili ya uhakiki.
Unyenyekevu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa umeshafikia hiyo hatua, umepata kabisa mambo yanaonekana kabisa kuwa kuna mesi hapa, kuna mesi hapa, kuna mesi hapa. Turuhusu sisi madiwani tuendelee kufanya kazi kwa maelekezo yako, kwa utaratibu ambao uko monitored na serikali, na najua saizi uko makini na unafuatilia chini ya Mheshimiwa DC. Ndio sasa umetusaidia mtu ambaye anaweza akawa anatusaidia kazi na anaripoti kwako. Mimi mwaka 2017 nimewahi kuhoji moja ya kitu ambacho kimetajwa humu. Nilichezea ndani wiki 3, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Nikanyimwa na dhamana, nikaonekana kama nimecommit treason na atrocity kubwa sana. Kitu ambacho hakikuwa sahihi. Nimewekwa ndani with no evidence na kitu kile walichonituhumu nacho ni uongo. Kumbe wakati nawekwa ilikuwa njia ya watu kupiga dili, si ni kweli?
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.